A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin tahirin. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia kwamba ametufaradhishia saumu tufunge kama alivyofaradhishia wale waliokuwa kabla yetu ili tuweze kumcha Mwenyezi Mungu. Swali mbiu ambao watu huuliza ni kwamba je, saumu ya wale waliotangulia ni saumu kama yetu? Je, muda wa kufunga ya wale waliotangulia ni muda kama muda wetu? Lakini jambo kubwa la kuzingatia ni kwamba lengo la kufunga ya wale waliotangulia na sisi hapa ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Changamoto inayokuja ni kwamba mtu anapofunga ni nini anafunga? Kuna hadithi inayosema kwamba anayefunga viungo vyake pia vinapaswa vifunge. Kwa maana nyingine au kwa ibara iliyo rahisi au sahihi nikiisema ni kwamba atakayefunga basi anapaswa kuikhalifu nature. Wacha niseme hivyo. Kula ni part of the nature. Shahwa ni part of the nature. Kama mwanadamu yuko sahihi, hana matatizo ya kiafya na yuko salama, basi atahitaji kula, atahitaji kustarehe, atahitaji kuangalia muharamati ya kila aina. Lakini pale unapofunga ili uweze kuattain hiyo takwa ambayo kama Mwenyezi Mungu ameijalia tuweze kuipata kwenye saumu, basi unapaswa kuikhalifu nature. Na kama utaweza kuicontrol nafsi yako kwa mwezi mzima, angalia sasa, sahihi katika mwezi huu utakuwa umefunga si kula peke yake, bali utakuwa umefunga pia viungo vyako vya mwili. Kutizama haramu inakuwa iko na dhambi zaidi, na kuweza kuisafisha macho yako kutokamana na haramu inakuwa iko na thawabu zaidi. Hapo utakuwa unaweza kujitrain ili uweze kuendelea na msururu huo huo baada ya mwezi wa Ramadhani. Lau kama utajua kwamba mimi na abstain kutokamana na nature au shahwa au jambo lolote ambalo kwamba limeumbwa na nature ili kuweza kutufanya sisi wanadamu tuweze kustarehe na tuweze kupata maisha iliyo rahisi au maisha nyepesi. Lakini katika mwezi huu umeweza kuabstain, basi unapaswa hii training yako unapaswa uiendeleze hata baada ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani hata Idi inapofika, watu wengi wale ambao kwamba hawajui sababu ya kufunga au hajui ama hawajui falsafa ya kufunga ni nini, basi utaona mwezi ukiandama wa hawafurahii, wanangojea kuangalia kama kuna wale wengine waliochelewa katika kufunga ili wakuwe na sababu wafunge kuchelewa. Na Idi pia inapofika unaona wanafurahia, wanasema kwamba alhamdulillah, tutapata kustarehe, tutapata kufanya anasa zetu mbalimbali, alhamdulillah saumu imeondoka. Hawajui kwamba saumu junna, saumu ni kinga, inakinga mwili wa mwanadamu kutokamana na shahwa, kutokamana na moto wa jahannam, na inatukinga sisi kwa sababu inatukurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama wangekuwa wanajua maana ya funga ni nini au falsafa ya kufunga ni nini, hawangetamani mwezi wa Ramadhani uishe. Wangetamani uendelee baada ya mwezi wa Ramadhani pia uweze kuchuma thawabu, na mbali na kuchuma thawabu ni kutakasa nafsi zao. Kwa sababu hiyo takwa unaoifuata au unaoipigania haipatikani kwa kufunga peke yake. Takwa hiyo inapatikana kwa kumcha Mwenyezi Mungu, kwa kujikurubisha karibu ya Mwenyezi Mungu, kwa kujitakasa nafsi yako, kujiepusha na vile mambo ambayo kama Mwenyezi Mungu ameharamisha, na uweze kujikurubisha kwa mambo kwa kutenda pia mambo yaliyokuwa halali. Kwa sababu ukifanya jambo lolote ya wajib, thawabu yake inakuwa maradufu. Ukifanya jambo mubah kama kulala, inahesabika kwamba ni ibada katika mwezi huu. Kuna hadithi na nukuu kutoka kwa Imam Sadiq inaenda mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliulizwa Imam Sadiq ndo ananukuu kuhusiana na Bwana Mtume, anasema kwamba Bwana Mtume alikuwa anaukaribisha mwezi wa Ramadhani kwa kutoa nasaha alipokuwa msikitini. Pale alipokuwa anatoa nasaha ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Saidina Ali au Imam Ali akasimama akamuuliza Mtume, ma afdalul a'mal fi hadha ash-shahr, je, ni amali gani bora katika mwezi huu? Bwana Mtume akajibu, afdalul a'mal alwara an maharimillah, bora ya vitendo katika mwezi huu alwara ni kuepukana na vile mambo ambayo kama Mwenyezi Mungu ameviharamisha.
Katika mwezi huu. Sasa tukiangalia afdalul a'mal, tunajua tu watu wengi wanajua bora ya vitendo katika mwezi huu ni kufunga, lakini hawajui kuna kitendo bora zaidi kuliko kufunga, kwa sababu kufunga wewe unafunga kwa kukula tu, na ukipita sehemu yoyote hakuna mtu atakayejua kama umefunga, kwa sababu haijionyeshi. Si kama kuswali, si kama kutawadha, si kama kwenda hija. Saum peke yake ndio imejificha. Ikiwa saum peke yake ndio imejificha, na wewe unajua kwamba kitendo hiki wewe unafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa kupitia ulimi Bwana Mtume anasema kwamba mojawapo au amali bora zaidi, kitendo bora zaidi ni kufanya nini? Kuepukana na madhambi au kuepukana na chochote alichoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo isiwe tu wewe unafunga, lakini funga yako itakuwa tu ni kujizuia kula. Lau kama ungekula ungekuwa ni afadhali, au mtu ambaye kwamba anakula ni bora kuliko wewe, kwa sababu wewe unajidhuru. Unajidhuru kwa kujizuia kula na huku unaendelea kufanya vitendo ambavyo kama Mwenyezi Mungu ameviharamisha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu aweze kutujalia nyoyo zetu zisafike kutokamana na anasa mbalimbali za dunia, tuweze kucontrol nafsi zetu, tuweze kuepukana na shahwa, tuweze kuepuka nature, in another word, tuweze kuepukana na mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuharamishia, ili tuweze kufikia lengo na shabaha ambayo kama Mwenyezi Mungu ametuwekea, ambayo ni kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa karibu na yeye. Bihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.